Hii ni Mtoro TV.
Sikiliza takrir, ripoti ya sahaba waliposikia hadithi hii kutoka kwa Mtume. Wanasema wallahi ma farihna bishai'in ba'da al-islami mithlu farahina lihadha al-kalam, au kama qala Rasulullah. Wanasema sisi hatujawahi kufurahia kitu baada ya Uislamu kama kufurahia maneno haya ya Mtume kwamba kumbe siku ya Kiyama watu watakuwa pamoja na vipenzi vyao. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja na kipenzi chetu Mtume Muhammad. Umeniambia kijana wangu hapa Adil kwamba yuko ndugu yetu ameona mwanga na nuru. Sasa tunataka tumtamkishe shahada. Inshallah, faliyatafaddal mashkura, tumshuhudie ndugu yetu akiingia akizaliwa upya katika Uislamu. Adil, Nabil, mleteni kijana wetu ambaye tunataka tumtamkishe shahada. Tafadhal, tafadhal, mpe njia. Masha Allah, tabarakallah. Piga salamu kidogo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Huyu kijana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa hidayah na hatua zake za mwanzo amekuja mbele yenu kushuhudia kwamba hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Jina lake kabla ya kuona mwangaza huu
David.
Anaitwa David. David ni Daudi. Kwa Kiingereza ni David, kwa Kiswahili ni Davidi. Lakini yeye sasa hivi tutamtamkisha shahada mbili ambazo ndio nguzo ya kuingia katika Uislamu, na nyinyi ndugu zake mkiwa ni mashahidi. Kwa hiyo nakuomba kwanza nikuulize swali. Kuna mtu amekulazimisha kuja kusilimu?
Naam, bila shaka. Hapana, ni kwamba katika pilika zangu za maisha nilikutwa na kushangazwa na kitu kimoja, kwamba nilikutwa navutiwa sana na upande huu. Siku moja nikamuuliza mjomba wangu ambaye ni kaka wa mama yangu kwamba linawezekanaje hili swala, akanambia asili wa haiachi asili yake.
Yaani ulijikuta kwamba unaupenda sana Uislamu mpaka kiasi cha kuuliza familia yako, kwa nini mimi navutwa sana upande huu?
Naam. Naam, na hata katika kazi zangu ambazo nimefanya ambazo zimewahi kunibariki hasa ni ambazo nimefanya nikiwa nimeufuata Uislamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mjomba wangu akanambia asili wa haiachi asili yake, kwa maana ya kwamba wazazi wangu mie upande wa mama walikuwa Waislamu, ila kwa sababu waliitaka elimu ya kimishonari ilibidi lazima wa convert kuwa Wakristo, lakini asili yetu sisi upande wa mama ni Waislamu.
Allah.
Kwa nikapata jibu hasa kwamba kumbe haikuwa bahati mbaya, kwa basi lazima mie basa kwa kuwa hata hiyo elimu nishaipata, basi si mbaya kurudi kwenye asili yangu.
Masha Allah. Barakallahu fik. Takbir. Sema maneno haya baada ya mimi kusema bismillahi
Bismillahi arrahmani arrahim.
arrahmani arrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mola mmoja, Allah.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mola mmoja, Allah.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi nashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wake.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi nashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wake.
Takbir. Ukipenda unaweza kuendelea kuwa na jina David, lakini ukipenda unaweza kubadilisha jina ukaitwa jina lingine, kwa sababu leo unafungua ukurasa mpya katika maisha yako.
Naam.
Mtume anasema alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta yaliyokuwa nyuma yako. Wewe sasa hivi unaanza upya mambo mengi na ukurasa wako ni mpya na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ungependa kuwa na jina gani?
Mwanzo katika majina yangu lilikuwepo jina la Kiislamu ambalo nilipewa na upande wa babu yangu mzamama, lilikuwa ni Ibrahim. Lakini kwa kuwa liliisha kuwepo na sasa hivi nimeingia upya, basi natangaza kwa jina jipya la Salum.
Salum, mashallah. Takbir. Wewe ni ndugu yetu, na kwa maneno uliyotamka ndiyo mlango wa kuingia katika Uislamu.
Nabil au Adil, baba yake anacho kitabu kidogo amekitunga mzee Mwinyikai cha kuonyesha mambo ya Uislamu. Inshallah atakupa, utajifunza mengi ukiwa karibu nasi, nasi tutakufunza inshallah.
Amina inshallah. Tayari ninacho.
Karibu sana. Tayari. Asante, barakallahu fik. Tumwombee dua ndugu yetu apate thabati katika Uislamu na sisi tupate thabati, kwa sababu Mtume anasema yusbihu rajulu mu'minan fayumsi kafiran, na mambo sasa hivi ni mengi katika dunia. Kwa hiyo dua, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfariji katika yale yote ambayo anayakabili katika mambo yake ya kidunia. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu wa min adhabika nastajir. Aslih lana shu'nana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata ain. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadha al-yawm al-mubarak wa fi hadhihi as-sa'ati wa la'allaha sa'at al-ijaba. Yassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina waghfir dhunubana wa tawalla umurana wa hassin khalasana wa fukka asrana wa hassin akhlaqana وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم قنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن يهتدي. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Hii ni Mtoro TV.